Kampuni ya Azam Marine leo inapokea cheti cha utambuzi cha mwekezaji bora wa kulipa kodi kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hatua hiyo inatambuliwa baada ya mwekezaji huyo kufikia viwango ambavyo serikali ilijiwekea na hivyo kupatiwa msamaha wa kodi. Mtumwa Saidi yupo kwenye tukio hilo kwa sasa na hivi sasa tunaungana naye. Mtumwa, habari ya mchana?
Habari ya mchana nzuri Halima, sijui ya huko studio Dar es Salaam.
Huku salama kabisa. Hetueleze vipi mambo yamekwisha anza huko?
Baada ya muda mchache kutoka sasa mambo yote yataanza, lakini kwa sasa naye mkurugenzi wa ZIPA Sharif Sharif ambaye atatupitisha ni vigezo gani kampuni hiyo imevikizi mpaka inafikia kupewa cheti hicho na masuala mengine ambayo yanahusu uwekezaji kwa Zanzibar.
Asante sana, asante sana. Na kwa kweli sisi kwanza tumefarajika na hii kampuni ya Azam Marine kwa kuweza kufanya vizuri sana katika uwekezaji wa suala zima linalohusiana na marine transportation. Hichi ni kisiwa, kwa hiyo uingiaji wake na kutoka ni bahari au ni kwa kutumia anga. Kwa hiyo ambacho anakifanya Azam Marine kwa kweli kimetupa faraja, lakini kimetupa faraja zaidi kwa sababu ameshafikia katika kile kigezo ambacho sisi tunaita hadhi ya uwekezaji mkakati. Lakini kunakuwa na vigezo vyake, na vigezo vikubwa ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji ya namba 14 ya mwaka 2018, mwekezaji ambaye tayari ameshawekeza kiwango fulani cha pesa kwa maana mtaji, basi hapo ndio tunakuwa tunamruhusu kumpa hiyo status kwa maana hiyo hadhi yenyewe. Na kwa ufupi ni kwamba anatakiwa awekeze dola za Kimarekani sio chini ya milioni 100. Akifikia hapo, kwa hivyo hapo moja kwa moja anakuwa anapata hiyo hadhi na atapewa hiyo certificate kama ambavyo tutafanya leo.
Halima, hiyo kwa ufupi tu ambapo mkurugenzi ametugusia humo, lakini kwa taarifa zaidi tutawajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za habari zinazoendelea.
Azam TV, burudani kwa wote.